Ngapi? Moja, si ndio? Ubavu moja ni kiungo kimoja, si ndio? Wewe viungo ulivyokuwa nao na kiungo alioumbwa mwanamke, ni nani ambao kwamba ameumbwa na kiungo kidogo sana? Mwanamke, si ndio? Ikiwa wewe ambao kwamba umeumbwa na viungo vingi uko na mapungufu, hivyo tarajia aliyeumbwa na mbavu yako moja awe amekamilika, si ndio? Utakuwa na mapungufu mengi kukushinda wewe. Sasa ndo Mtume akasema la yafruk mu'minun mu'minatan, yani mume asimchukie mke. Hii hadithi imetosheleza kwamba asilimia kubwa mara nyingi ni rahisi kwa mwanamke kukukasirisha wewe mume. Ndo Mtume ameleta hadithi hii kwa wanaume, msiichukie. Sasa ni njia gani ya hasira zetu zitapungua? Asema in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan ghaira. Ukichukizwa na tabia hii ya mke wako, basi kuna tabia nyingine lazima anao waipende. Kwa hiyo pale unapoona tabia inayokukasirisha, ikumbuke tabia inayokufurahisha, ndo hasira zitaweza kupungua. Abdul Hakim, ndugu yangu, jua ya kuwa hauwezi rekebisha ikiwa uko na hasira, na hauwezi mrekebisha aliyokosea ikiwa yeye yuko na hasira. Na chombo hata kiwe kichafu vipi, akioshwi chooni, kinaoshwa jikoni, si ndio? Kwa hiyo hata mke wako akosee vipi, usimrekebishe hadharani, mrekebishe chumbani. Ndo Allah tabaraka wa taala katika Qur'an anasema wahjuruhunna fil madaji. Mwanamke akikosea, Allah asema tuwagure. Kwa nini? Kwa nyumba ama kwa kitanda? Kwa nini anasema kwa kitanda? Ili hata watoto wasijue kwamba mume na mke wamekosana, kwa sababu kwa kitanda huko kilala juu, mume akilala chini, mke juu, watoto hawajui, watoto kwa chumba chao wajua baba na mama wameshaingia, waelewana. Hii kuhifadhi saikolojia ya mtoto asiumie, sababu mtoto anaumia akiona wazazi wawili wake wamegombana. Lakini leo mtu akisikia wajuruhunna fil madaji, wamekosana, yuagura tafuta sehemu nyingine ya kulala, mpaka watoto wanajua leo baba amekasirika, ndio maana hajarudi. Lakini Allah ameongea kwamba ni kitanda, kuonesha kwamba ugomvi wenu bakie kwenu, murekebishane nyinyi, na usichukue chombo kichafu ukaenda kukiosha chooni, pamoja na kuwa kitang'ara, lakini si sehemu yake. Na hivyo hivyo mke akikosea ama mume akikosea, kila mmoja awe tayari kumwambia mwenzake samahani. Si kila siku wewe tu ndio unaomba msamaha. Na ukiona kitu kizuri jaribu ku appreciate. Kama vile uko na uwezo wa kulalamika, pia uwe na nafasi ya kufanya nini? Ya kushukuru kile unachofanyiwa. Na pia jambo zuri zaidi ya kudumisha katika ndoa, usichoke kumwambia kila siku mke wako kwamba wampenda. Najaribu kuleta zawadi ndogo ndogo, sababu zawadi ni sababu ya kujenga mapenzi, na wazungu wanasema little change can change a lot, si ndio? Barakallahu fikum. Kwa hiyo mimi nakuombea kila la khairi, Allah awajalie masikizano, maelewano na upendo, na Allah awaruzukie kizazi kilichokuwa chema, na Allah awajalie nyote muwe mtasaidiana kuongozana kwa kuyafanya yale anayopenda Allah tabaraka wa taala. Leo tumekuja hapa kukuozesha, tusiitwe siku nyingine kusuluhisha. Ibakie endelee hivyo hivyo na mambo yataenda vizuri. Ndoa ni kama bahari, ikichafuka nahodha mzuri atajulikana, lakini ikiwa imetulia kila mmoja atakuwa nahodha, si ndio? Lakini ikichafuka usirudi ufuoni, ng'ang'ana ufike unapoenda, hata kama imechafuka, lakini boti lisizame na watu wasiangamie kwa maji, na safari iende kwa amani na salama. Sawa, barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
MBTV, dira ya maisha yako.